Today is the special Sunday, Palm Sunday,
Leo ni Jumapili maalum, Jumapili ya Mitende.
when Jesus entered the Jerusalem with the small donkey.
Ni wakati Yesu aliingia Yerusalemu akiwa amepanda punda mdogo.
Then all the people in Jerusalem, they swing, swing, swing. What swing? Huh?
Wakawa wanapeperusha nini watu wa Yerusalemu?
The palm branches, palm branches.
Matawi ya mti wa mtende.
But we have no palm branches, but we have another palm branch.
Sisi hatuna matawi ya mitende, lakini tuko na mitende mingine.
English, this hand, we also call it this one a palm. Huh?
Kiingereza tunaita sehemu hii ya mkono inaitwa palm, the palm of the hand, mitende.
Palm, this one is palm. But this Sunday, the Palm Sunday, we have the real the palm branch, but we have another palm, another palm, this one. Then now we swing our palm toward Jesus Christ.
Basi ile mitende tuko nayo kwa mkono, peperusha, peperusha kwa ajili ya Yesu Kristo. Amen.
Okay, happy Palm Sunday.
Basi Jumapili ya mitende yenye furaha na watakia.
Today, the sermon title is The Attitude One Must Have When Facing Suffering.
Mada ya mahubiri ya leo ni mtazamo mtu anapaswa kuwa nao wakati anakabiliwa na mateso.
This passage teaches us when suffering comes, what attitude should we have? How should we face and overcome suffering? What posture should we take when trials arise?
Somo ambalo tumesoma leo linatufunza wakati mateso yanatukujia tunafaa kuwa na nia ama mtazamo aina gani, na tunapokumbana na mateso tutakumbana nayo aje ndio kwamba tuishinde, na tunafaa kuwa na msimamo aina gani wakati tunakumbana na majaribio yanayoinuka maishani.
It is Palm Sunday, but this week we have the Passion Week. Passion Week.
Leo hii ni Jumapili ya Mitende, lakini ni mwanzo wa wiki hii, wiki ambayo ni wiki ya shauku, wiki ya mateso.
Because I now preached about the title, the topic of suffering.
Ndio maana mada yangu inahusu mateso.
Soon after Peter wrote 1 Peter, severe suffering came upon the Christians living in Rome at the time.
Punde tu baada ya Mtume Petro kuandika waraka wa kwanza wa Petro, mateso makali yalikujia Wakristo waliokuwa naishi kule Roma wakati huo.
This was during the Great Fire of Rome under Emperor Nero, and it marked the beginning of the intense persecution and the suffering for Christians.
Na mateso yale yalitokana na moto mkubwa wa Roma, Roma ambayo ilikuwa inatawaliwa na Mfalme Nero, na ikawa ndio mwanzo wa mateso mazito na dhihaka nzito dhidi ya Wakristo.
Just before this suffering broke out, the Apostle Peter, moved by the inspiration of the Holy Spirit, wrote the letter of 1 Peter. Gripped by the strong feeling of growing persecution and trials, he recorded this message.
Na kabla tu ya mateso hayo kutokezea, Mtume Petro, kwa vile aliongozwa na mwongozo mzito wa Roho Mtakatifu, akaandika waraka wa kwanza wa Petro, kwa sababu alikuwa na hisia nzito ya kumwambia kwamba na mateso makubwa na majaribio yanakuja. Ndio maana kabla ifike akanakili ujumbe huu.
As he looked upon the shadow of suffering approaching the believers, Peter delivered a message to the Christians. What kind of attitude must we have when suffering comes?
Na wakati Petro alitazama kivuli cha mateso ambayo ilikuwa inakaribia waumini, Petro akatoa ujumbe katika waraka wa kwanza wa Petro ielekee Wakristo wote, na kwa njia nyingine alikuwa anawauliza tunafaa kuwa na mtazamo na nia aina gani wakati tunakumbana na mateso.
In this message, we can draw three key attitudes that Christians must adopt in the face of suffering, concerning first, our attitude toward sin, second, our attitude toward God, and the third, our attitude toward fellow believers.
Basi katika andiko ambalo tumesoma leo hii, pale tunaweza pata mitazamo mitatu ama nia tatu ambazo Wakristo wanafaa kujikuza nayo wakati wanakumbana na mateso na wakati inahusiana na mateso. Ya kwanza ni nia ambayo utakuwa nayo dhidi ya dhambi, mtazamo wako dhidi ya dhambi, na kisha ya pili ni kuelekea Mungu, na ya tatu ni kuelekea waumini wenzako.
Firstly, when facing suffering, what attitude should Christians have toward sin?
Kwanza, wakati tunakumbana na mateso, tunafaa kuwa na nia gani, mtazamo gani kama Wakristo kuelekea dhambi?
When suffering approaches, what kind of attitude should we have toward sin?
Wakati mateso yanatukaribia, tunafaa kuwa na mtazamo ama nia aina gani kuelekea dhambi?
What is the relationship between suffering and sin?
Ama nikauliza swali lingine, kuna uhusiano gani kati ya mateso na dhambi?
Verse 1 says, "Therefore, since Christ suffered in his body, arm yourselves also with the same attitude, because whoever suffers in the body is done with sin."
Mstari wa kwanza wa somo la leo linatuambia, basi kwa kuwa Kristo aliteswa katika mwili wake, ninyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana yeye aliyeteswa katika mwili ameachana na dhambi.
First, be like Jesus Christ in attitude.
Kwanza, yafaa tumfanane Yesu Kristo katika nia, mtazamo na tabia.
Jesus Christ endured suffering in the flesh on the cross, and through it, sin was put to an end. Therefore, we are told to arm ourselves with the same attitude as Christ.
Yesu Kristo alivumilia mateso ya mwili pale msalabani, na kupitia yale mateso ndipo dhambi ikafika mwisho. Na basi tunaambiwa na sisi tujivike silaha ile ile, ile nia aliyokuwa nayo Yesu na sisi tuwe nayo.
The armor mentioned here refers to the full equipment Roman soldiers wore in preparation for battle.
Na silaha hii ambayo imetajwa katika mstari huu inarejelea vifaa kikamilifu, vifaa vyote ambavyo maaskari wa Warumi walikuwa wanajiandalia nayo kuhusiana na vita.
To arm ourselves with the same attitude as Christ means to take up a battle posture toward sin, just as Jesus endured suffering on the cross to defeat the sin of humanity.
Kwa hivyo kusema tujivike silaha ya nia ile ile aliyokuwa nayo Yesu Kristo ni kumaanisha kwamba tujiweke katika msimamo ama tuwe na nia ya kupigana vita dhidi ya dhambi, kama vile tu Yesu alivyovumilia mateso msalabani kusudi ashinde dhambi ya binadamu wote.
Are we prepared for battle against sin?
Nauliza, je, umejiandaa kupigana vita dhidi ya dhambi?
When entering a fight, attitude is critical because attitude often determines the outcome of the battle.
Nakumbuka wakati tunaingia katika vita, nia yako na mtazamo wako ni ya maana sana, kwa sababu nia yako ile mara mingi ndio inaamua matokeo ya vita.
When suffering comes, the issue isn't the suffering itself.
It's the sin that brought about the suffering.
Kwa hivyo wakati mateso yanakuja, tatizo si mateso yenyewe, tatizo ni ile dhambi iliyoleta mateso.
Before the suffering of the cross, Jesus didn't complain or grumble. He accepted and embraced the suffering in order to abolish sin.
Kabla apitie mateso ya msalaba ama alipokuwa anapitia mateso msalabani, Yesu hakunungunika, hakulalamika, alikubali tu na akakumbatia mateso ili kwamba aweze kufuta dhambi kabisa.
Hebrews chapter 12 verse 2 speaks of this, saying, fixing our eyes on Jesus, the pioneer and perfecter of faith, for the joy set before him, he endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God.
Waibrania 12 mstari wa 2 inazungumzia jambo hili ikisema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi katika mkono wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu.
Moreover, the Lord's suffering wasn't due to his own wrongdoing. It was for our sins. Through his suffering, we were set free from sin.
Na zaidi ya hiyo, mateso ya Bwana hayakukuja kutokana na makosa yake yeye mwenyewe, bali ilikuwa ni kutokana na makosa yetu, dhambi zetu sisi. Lakini kupitia mateso yake sisi tumewekwa huru kutokana na dhambi.
If we believe this, how can we stand in a place that compromises with the suffering just to avoid the pain? Or even worse, stand in a place that enjoys the sin?
Na kama kweli tunaamini hivyo, aje basi tutabaki tumesimama katika sehemu ambayo inaingiana na mateso, ati tu ndio kwamba tuweze kuepukana na ile uchungu na maumivu, ama hata mbaya zaidi tubaki tumesimama tukifurahia dhambi?
The very first thing we must do when facing suffering is to follow the example of Jesus, identify the remaining sin that has become the root of the suffering and crucify it.
Basi kile kitu kimoja tu ambacho imetupasa tufanye tunapokumbana na mateso ni kufuata mfano wa Yesu. Mfano gani? Kutambua ni dhambi gani ile imebakia ambayo itafanyika kuwa mzizi wa mateso, na kisha hiyo dhambi tuisulubishe.
Second, when suffering, follow the will of God.
Ya kwanza, tufuate nia ya Yesu Kristo, na ya pili, wakati unateseka, fuata mapenzi ya Mungu.
Verse 2 says, as a result, they do not live the rest of their earthly lives for evil human desires, but rather for the will of God.
Mstari wa pili wa andiko la leo inasema, tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani.
The verse presents a clear contrast between two things, human desires and the will of God.
Mstari huo umeweka wazi kabisa tofauti kubwa iliyoko kati ya vitu viwili, tofauti kati ya tamaa za wanadamu na mapenzi ya Mungu.
When suffering comes, if we follow our desires, we will fail to overcome them and quickly compromise with the suffering, leading to more sin.
Wakati mateso yanatukujia, kama tutafuata tu tamaa zetu sisi, basi pale utakosa kushinda mateso yale, na kwa haraka utajipata umeingia kwa mateso na umeingiana na mambo ambayo si ya Mungu, hatimaye itakusababisha ufanye dhambi hata zaidi.
When trials arise, it's important to first ask, why has this suffering been given?
And what is God's will in allowing this suffering? Our priority must be seek and understand God's will.
Ndio maana wakati majaribu yanainuka, ni ya muhimu sana kwanza ujiulize swali, kwa nini mateso haya yamenikujia ama nimepewa? Na mapenzi ya Mungu hapa ni gani ya kunikubali mimi nikumbane na mateso? Kumaanisha kipaumbele chetu cha kwanza ni tafuta kwanza kuelewa mapenzi ya Mungu.
Among all the prayers ever offered by humankind on earth, the greatest is arguably Jesus' final prayer in the Garden of Gethsemane.
Na tukiweza kuchunguza maombi yote yaliyofanywa na binadamu huku duniani, hatuwezi bishana. Ombi kubwa zaidi la mwisho ambalo lilifanywa ni la Yesu alipokuwa naomba kwenye bustani ya Getsemani.
Matthew chapter 26, verse 39, later part says, "My Father, if it is possible, let this cup pass from me, yet not as I will, but as your will."
Mathayo sura ya 26 mstari wa 39 sehemu ya mwisho inasema hivi: Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniondokee, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Jesus didn't go to the cross because of a random misfortune. He understood that the suffering of the cross came within the will of God, and that's why he could willingly bear it.
Yesu kwenda kwake msalabani haikuwa ni kwa sababu ya bahati mbaya ambayo ilimkujia kwa ghafla. Hapana, alikuwa ashaelewa mbeleni mateso ya msalaba ambayo itamkujia iko katika mapenzi ya Mungu, na ndiyo maana aliweza kuivumilia na kuichukua na kuikubali kwa hiari yake.
So when we face a suffering, what we must do is lay down our desires and our stubbornness, discover God's will and live according to that will.
Kwa hivyo wakati tunakumbana na mateso, ambacho imetupasa tufanye ni tuweke chini na tutupe mbali tamaa zetu na usumbufu wetu, na tutambue mapenzi ya Mungu pale ni gani, na tuishi kulingana na mapenzi yale ya Mungu.
A more important question than will suffering come or not is, are you living according to the will of God? And how is God's will being fulfilled through your life?
Na swali la muhimu zaidi ya kujiuliza si ile kujiuliza sasa kwa nini mateso yamekuja ama mateso yatakuja ama hayatakuja. Swali hiyo si ya maana. Ya maana zaidi ni katika mateso haya ama hata yakikuja, nitaishi katika mapenzi ya Mungu kweli, ama mapenzi ya Mungu yatatimizika aje kupitia maisha yangu? Ndio swali muhimu la kujiuliza.
If you believe that the purpose of a Christian's life is to fulfill God's will, and that true blessing and success come from seeing God's will accomplished through your life, then surely the most important thing in suffering is not the suffering itself, but finding God's will in it.
Basi kama unaamini katika kusudi hili katika maisha ya Ukristo ni kutimiza mapenzi ya Mungu, basi baraka ya kweli na mafanikio ya kweli yatakuja wakati mapenzi ya Mungu yatatimizwa kupitia maisha yako. Na kusema kweli na hakika, ya muhimu zaidi si ile mateso napitia, bali ni kutafuta mapenzi ya Mungu ndani ya yale mateso.
That's why verse 3 follows with a specific warning and example.
Ndio maana mstari wa 3 unaofuata inafuata kwa onyo, onyo na mfano wake.
It says, "For you have spent enough time in the past doing what pagans choose to do, living in debauchery, lust, drunkenness, orgies, carousing, and detestable idolatry."
Inasema, maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuishi katika uzinzi, tamaa, ulevi na karamu za kula na kunywa vileo kupindukia na ibada haramu ya sanamu.
When trials come, it's worth reflecting briefly on our past before we knew Jesus. Peter says the time we spent following the will of the pagans was more than enough.
Basi wakati majaribio yanakuja, inatosha na ni muhimu sana kurudi nyuma na kupiga picha kwa ufupi tu kitambo kabla umjue Yesu Kristo. Na ndio maana Petro anasema wakati ule tuliotumia kitambo tukifuata mapenzi ya mataifa ya nje ama mapenzi ya wapagani ilishatosha, haifai tena.
Here, pagans refers to the people of the world who do not believe in Jesus and are not saved.
Na hapa ikisema mataifa ama pagani inarejelea watu wa dunia ambao hawamwamini Yesu na hawajaokolewa.
Why would we return to committing the same sins we did when we were among them?
Sasa pale swali ni kwa nini turudi kutenda dhambi zile zile ambazo tulitenda tulipokuwa miongoni mwa wale wapagani?
Before knowing Christ, how meaningless was your life? How unstable and anxious were those days when you lived in sin, hand in hand with the world? How shameful and corrupt were those years spent following the world's desires apart from God.
Hebu kumbuka, kabla umjue Kristo, maisha ambayo ulikuwa unaishi yalikuwa ni maisha tupu na bure kiasi gani? Maisha ambayo hayakuwa na msimamo, ni kuyumbayumba na wasiwasi kila wakati, kwa sababu uliishi siku zako zote ukiishi ndani ya dhambi, ukitembea kimoja kimoja na dunia. Ulikuwa na aibu kiasi gani? Ulichafuka kiasi gani katika miaka hizo ulipokuwa unafuata mapenzi ya dunia badala ya kufuata Mungu?
Peter is urging us, think of that miserable past, and even if it means enduring suffering now, never return to living like the world. Instead, stand firm in the will of God and live a meaningful life as a glorious child of God.
Ndio maana Petro pale anatuhimiza basi tukiwazia kitambo hiyo ambayo ni ya kuudhi na ni ya kuhuzunisha zaidi, basi hata kama sasa tutapitia mateso, pitia tu, lakini jiamulie tu ya kwamba napitia mateso, lakini sitawahi rudi katika maisha ambayo nilikuwa naishi kule duniani. Badala yake amua usimame kwa udhabiti na imara katika mapenzi ya Mungu na uishi maisha yenye maana kama mtoto wa Mungu mwenye utukufu.
So don't merely seek to escape suffering. Use it to cast off worldly desires, selfishness, and pursue the will of God. Be a powerful biblical Christian who fulfills the will of God through trials.
Kwa hivyo usiwe mtu wa kuhepahepa mateso kijuujuu tu. Badala yake kubali mateso na uitumie ikusaidie kutupilia mbali tamaa za dunia na uchoyo na uongo na kutafuta mapenzi ya Mungu peke yake. Na unapotafuta mapenzi ya Mungu peke yake, pale ubadilike, uwe Mkristo mwenye nguvu, Mkristo wa kibibilia ambaye anatimiza mapenzi ya Mungu hata kupitia majaribio anayopitia.
Secondly, when a Christian faces suffering, what attitude should they have toward God?
Ya kwanza ni nia unafaa kuwa nayo dhidi ya dhambi. Ya pili ni kama Mkristo unapokumbana na mateso unafaa kuwa na nia gani kuelekea Mungu?
When suffering comes, what kind of attitude should Christians have toward God?
Wakati mateso yanakuja, Wakristo wanafaa kuwa na nia au mtazamo aina gani kuelekea Mungu?
Verse 7 says, the end of all things is near. Therefore, Be alert and of sober mind so that you may pray.
Mstari wa 7 wa andiko la leo linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala au maombi.
James also urges that above all, we must pray when facing trials.
Na Yakobo pia anatuhimiza ya kwamba zaidi ya mambo yote imetupasa tuombe tunapokumbana na majaribu.
James chapter 5 verse 13 says, "Is anyone among you in trouble? Let them pray."
Yakobo 5 mstari wa 13 inasema ama inauliza, je, kuna mtu miongoni mwenu anayeteseka? Na basi aombe.
The most important thing we must do in the midst of suffering is to pray.
Ni kumaanisha cha muhimu zaidi ambacho unafaa ufanye ukiwa katikati ya mateso ni kuomba.
In Matthew chapter 6, we see the disciples asking Jesus to teach them how to pray.
Katika sura ya 6 ya Injili ya Mathayo tunaona jinsi wanafunzi wanamuomba Yesu awafunze namna gani ya kuomba.
Logically, we might expect the teacher, Jesus, to say, "Now you must also pray. Let me teach you how." But instead, it was the disciples who first requested, "Lord, teach us to pray." Why?
Kikawaida vile tunaweza tarajia, pengine tunaweza tarajia yule mwalimu mkuu Yesu ndio pengine angesema, na sasa inawapasa muombe, acha niwafunze jinsi ya kuomba. Lakini badala yake ilikuwa ni wanafunzi ndio walimuuliza kwanza, ile kumuuliza, na Bwana tufunze jinsi ya kuomba. Kwa nini ikakuwa vile?
Likely because they were deeply moved every time they witnessed Jesus in prayer.
Kuna uwezekano mkubwa ilikuwa vile kwa sababu walipomwona Yesu kila mara akiwa katika maombi, haikosi waliguswa sana ndani ya mioyo yao.
Scripture frequently records how Jesus rose early while it was still dark to pray alone. At times, he even prayed all night.
Na maandiko mara mingi mingi hapa na pale imerekodi na kunakili jinsi Yesu aliamuka asubuhi na mapema, hata wakati bado kuna giza ya asubuhi, ndio kwamba aombe akiwa peke yake, na mara kwa mara alikuwa naomba hata usiku wote.
Before beginning his public ministry as the Messiah, he prayed.
Kabla ya kuanza huduma yake ya hadharani kama Masihi, aliomba kwanza.
Before performing the miracle of feeding 5,000 with 5 loaves of bread and 2 fish, he prayed.
Tazama, hata kabla atende muujiza wa kulisha watu zaidi ya 5,000 kwa mikate 5 na samaki wawili, kila alichofanya kwanza ni kuomba.
Before being transfigured in glory on the Mount of Transfiguration, he prayed.
Na tazama pia, kabla abadilishwe katika utukufu kwenye mlima wa kubadilika pale, basi kwanza aliomba.
Before going to the cross, he prayed all night in the Garden of Gethsemane.
Tazama, hata kabla abebe msalaba na atundikwe msalabani, alichofanya kwanza ni usiku mmoja mzima kuomba kwenye bustani ya Getsemani.
And even at the moment of his death, he prayed, "Father, into your hands I commit my spirit."
Na hata muda ule alipokuwa sasa nakumbana na mauti na mkaribia akiwa msalabani, bado aliomba akisema, Baba, mikononi mwako ninatia roho yangu.
Now risen from the dead, Jesus sits at the right hand of God, still praying for us.
Na hata kwa sasa, hata baada ya kufufuka kutoka kwa wafu, na hata kama ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu, hadi wa leo bado anatuombea sisi.
The disciples watching Jesus pray, Must have been overwhelmed by the holiness of his presence, the radiance on his face, and the power pouring into him from above. Naturally, a yearning to pray must have surged within them.
Sasa hivyo ndivyo Yesu aliishi maisha ya maombi kila wakati. Na wanafunzi walipomtazama Yesu akiomba maisha ya maombi hivi, haikosi walilemewa, walijazwa na hisia nzito ndani ya mioyo yao, na wakaweza kuhisi utakatifu wa uwepo wa Yesu, na hata wakaguswa na mng'aro wa uso wake na nguvu zilizomiminika kutoka kwake na kutoka juu. Na hivyo basi kikawaida wakawa na hamu kubwa ya kwamba na wao pia waombe, na ile hamu ikainuka ndani yao.
That's why with one voice they pleaded, "Lord, teach us to pray."
Ndio maana kwa sauti moja wote wakawa na msihi Yesu, Bwana, tufundishe jinsi ya kuomba.
But how did Jesus teach them to pray? He said, "Be alert and of sober mind so that you may pray."
Lakini Yesu na yeye aliwafunza jinsi gani ya kuomba. Aliwaambia, basi mukae macho na muwe na akili na mkeshe katika maombi.
If you are not alert, if you pray half-heartedly, repeating meaningless words, it's not true prayer, and you will not receive power.
Kama hamtakaa macho, yani kumaanisha unaomba lakini kwa moyo nusu nusu, kurudia rudia tu maneno bure bure tu kila wakati, basi ile si maombi ya kweli, na ukaomba vile haiwezekani upokee nguvu.
Prayer is the channel through which we receive God's power and love. Just as the water flows through a pipe, electricity through a wire, and gas through a line, so power flows through prayer.
Na basi maombi ni kama njia, ni kama barabara ama chombo cha kupitisha nguvu za Mungu na upendo wa Mungu. Kwa hivyo kama vile maji hutiririka na kupita ndani ya paipu, na kama vile stima hupita ndani ya waya, na kama vile gesi hupita ndani ya laini fulani, vile vile nguvu za Mungu hutiririka na kupita kupitia maombi.
To be alert and of a sober mind in prayer means not simply attending prayer meetings, but honestly drawing strength from prayer to overcome suffering.
Na basi Biblia ikisema ya kwamba muwe na akili na mkeshe katika maombi, inamaanisha si kuhudhuria tu mkutano wa maombi tu juu juu tu juu watu wanakuja, lakini katika yale maombi jikusanyishie nguvu ambazo zitakusaidia kushinda mateso.
In Isaiah chapter 38, King Hezekiah was struck with an illness that brought him to the brink of death. When the shadow of death suddenly fell upon him, the one thing Hezekiah did was to pray.
Kwenye sura ya 38 kitabu cha Isaya tunapatana na mfalme Hezekia ambaye alikuwa amepigwa na ugonjwa ambao ulimfikisha katika mlango wa mauti, na wakati kivuli cha mauti kilimshukia tu kwa ghafla, jambo moja tu ambalo Hezekia mfalme alifanya ni kuomba.
Isaiah chapter 38 verse 2 says, Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord.
Isaya 38 mstari wa 2 nasema, basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana.
What happened when King Hezekiah turned to the wall and prayed?
Na ni nini kilifanyika wakati mfalme Hezekia alijigeuza akaelekeza uso wake ukutani na kuomba?
Through the channel of prayer, God's power was poured out. Hezekiah not only overcame his enemies, but experienced a complete turnaround.
His life was extended by 15 years.
Kupitia njia hii, barabara hii ya maombi, pale ndipo nguvu za Mungu zilipitia na zikamwagika juu yake, na pale Hezekia akawa ameshinda maadui zake. Na si kushinda tu maadui zake pekee, akageuza hali 100% kikamilifu, akawa hata maisha yake ambayo ilikuwa inakaribia mwisho ikaongezewa miaka 15 zaidi.
Isaiah chapter 38, verse 5 to 6 says, I have heard your prayer and seen your tears. I will add 15 years to your life, and I will deliver you and this city from the hand of the king of Assyria. I will defend this city.
Isaya 38 mstari wa 5 pale katikati hadi mstari wa 6 inasema, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu kutoka kwa mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
By receiving strength from above through prayer, Hezekiah's nation became a mighty kingdom that even Assyria could not overcome. And he was delivered from the death sentence caused by illness, receiving 15 additional years of life.
Basi kwa kupokea nguvu kutoka juu kupitia maombi, taifa la mfalme Hezekia lilifanyika ufalme mkubwa wenye nguvu, ufalme ambao hata Ashuru, taifa kubwa, halingelishinda. Na pale pia akajiokoa kutokana na hukumu ya mauti iliyosababishwa na ugonjwa, akapokea miaka 15 ya ziada katika maisha yake.
Hebrews chapter 11, verse 38 says, the world was not worthy of them.
Waibrania 11 mstari wa 38 inasema, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
Many of the great figures of faith in the Old Testament became unshakable in the face of suffering by calling down heavenly power through fiery prayer.
Basi kulingana na mstari huo, angalia watu wengi wakuu katika imani hata kwenye Agano la Kale walikuwa watu ambao hawangetingizika na aina yoyote ya mateso, kwa sababu walikuwa wanashusha nguvu za ajabu kutoka juu mbinguni kupitia maombi yao, maombi mazito kama moto.
When Elijah the prophet faced the spiritual confrontation on Mountain Carmel with the false prophets of Baal, a moment that demanded fire from heaven. What did he do in his trial? He prayed.
Kumbuka naye nabii Eliya wakati alikumbana na vita vya kiroho katika mlima wa Karmeli dhidi ya manabii wa uongo wa Mungu wa Baali, na ni wakati ambao ilibidi moto kutoka juu mbinguni iitishwe, ishuke chini, ndio kwamba thibitishe Mungu wake ndio wa kweli. Katika hali kama ile, anapatana na jaribio nzito kama hili, Eliya alifanya nini? Alichofanya ni kuomba.
1 Kings chapter 18, verse 37 to 38 says,
Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 37 na 38 inasema hivi:
Answer me, Lord, answer me, so these people will know that you, Lord, are God, that you are turning their hearts back again.
Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie wewe.
Then the fire of the Lord fell and burnt up the sacrifice, the wood, the stones, and the soil, and also licked up the water in the trench.
Ndipo moto wa Bwana ukashuka, Ukaiteketeza sadaka za kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji.
By prayer, Elijah became a man that suffering could not defeat, despair could not overcome, and false prophets could not withstand. He became a true prophet.
Na basi kupitia maombi Eliya akafanyika binadamu ambaye mateso haingemshinda, kukata tamaa haingemshinda, manabii wa uongo waliomzingira hawangemshinda, hawangemvumilia, akafanyika nabii wa kweli.
Suffering comes to everyone, so don't merely seek to avoid it. Develop the strength to overcome it. Even when suffering comes, you must become a person suffering cannot defeat.
Kwa hivyo mateso yanamkujia kila mmoja, na kwa hivyo usiwe tu mtu wa kuepuka mateso, unakimbia mateso tu kijuujuu tu. Badala yake baki umesimama imara, jitengenezee nguvu, ujikuzie nguvu za kushinda mateso, kiasi ya kwamba hata kama mateso yatakuja kwa wingi, ufanyike mtu ambaye mateso haiwezani na yeye.
Jesus endured the suffering of the cross and was put to death. But he had the power to overcome death. What was that power?
Tazama, Yesu mwenyewe alivumilia mateso msalabani hata ikafika ameuawa, lakini alikuwa na nguvu za kushinda hata na mauti. Nguvu gani hizo?
It was the power of a resurrection.
Ilikuwa ni nguvu za ufufuo.
Death could not withstand.
Amen.
Death could not withstand Jesus, who possessed the power of resurrection, and Jesus fully endured the suffering of the cross.
Na mauti nayo haingeweza kuvumilia huyu Yesu ambaye alikuwa na nguvu za ufufuo. Ndio maana zilimwachilia Yesu. Na ndio maana Yesu alipojua hivyo akiwa matesoni msalabani, aliweza kuvumilia yote, akavumilia kikamilifu.
We must develop the strength to overcome hatred. The strength comes from the power of love. Through prayer, receive the power of love so that hatred cannot overcome you.
Basi kwa namna ile ile na sisi pia inabidi tujikuzie, tujitengenezee nguvu za kushinda chuki. Na ukajua nguvu za kushinda chuki zinatokana na nguvu ya upendo. Kwa hivyo kupitia maombi, omba upokee nguvu ya upendo, ndio kwamba nayo chuki isije ikakushinda.
We must develop the strength to overcome despair. That strength comes from the power of hope. Through prayer, receive the power of hope so that despair cannot overcome you.
Na vile vile imetupasa tujikuzie, tujitengenezee nguvu za kushinda hali ya kukata tamaa, kwa sababu nguvu ya kushinda hii hali ya kukata tamaa inatokana na nguvu za tumaini. Kwa hivyo katika maombi yako omba upokee nguvu za matumaini, ndio kwamba ile hali ya kukata tamaa isije ikakushinda.
We must develop the strength to overcome sorrow. That strength comes from the power of joy. Through prayer, receive the power of joy so that sorrow cannot overcome you.
Na vile vile imetupasa tujikuzie, tujitengenezee nguvu za kushinda huzuni, kwa maana nguvu za kushinda huzuni zinapatikana katika nguvu za furaha. Kwa hivyo katika maombi yako omba ndio kwamba upate nguvu za furaha, ndio kwamba huzuni isije ikakushinda.
In the 1800s, Hudson Taylor became the first British missionary to be sent to China, then under the Qing Dynasty. Before it became communist, he left behind a great legacy.
Katika miaka za karne ya 18 kulikuwa na missionary mmoja Mwingereza aliyeitwa Hudson Taylor, na alifanyika missionary Mwingereza wa kwanza wa kutumwa kule China, Na ukijua China wakati huo ilikuwa katika utawala wa Qing kabla ifanyike taifa la kikomunist, na basi pale alipoenda pale akaacha heshima moja kubwa sana.
But at first, he faced great suffering.
Lakini kabla ya hiyo heshima ya kazi aliyofanya pale, alipitia mateso makubwa sana.
The climate and food did not agree with him, and he fell ill with the local diseases.
Kwa mfano, hali ya anga pale na hata vyakula vya pale havikuingiana na yeye, na ndio maana mara kwa mara alijipata kuwa mgonjwa, magonjwa ya pale.